Bwana Yesu asifiwe wapendwa, ninawasalimu katika jina la Bwana, ninatumaini ni wazima wa afya. Ninamshukuru Mungu ni siku nyingine tena kwa kunipa kibali kama hiki cha kuja kushare nanyi maneno mazuri, maneno matakatifu kutoka kwa Bwana. Leo nitafundisha kwa wale watu ambao bado hawajampokea Bwana kuwa ni mwokozi wa maisha yao, na nitaongoza katika kitabu cha Mathayo 3 mstari wa 2. Anasema kwamba tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Tumekuwa tukihangaika sana katika hii dunia pasipo kujua msaada wetu uko wapi. Tumekuwa tukiteswa sana na magonjwa pasipo kujua msaada wetu uko wapi. Tumekuwa tukiteswa na ugumu wa maisha pasipo kujua msaada wa kweli uko wapi. Tumekuwa tukihangaika kila sehemu, kila mahali kutafuta msaada, lakini hatujapata. Lakini yupo Yesu alitufia msalabani. Ninakutangazia habari njema katika jina la Yesu. Mtu ambaye bado hujampokea Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ninakutangazia kwamba Bwana anakupenda. Yesu anakupenda. Mkubali leo ili awe Bwana Mwokozi wa maisha yako, aongoze maisha yako, akakupe afya tele. Maana kwake hakuna magonjwa, kwake hakuna huzuni, maana alizichukua huzuni zote, akatuachia furaha. Alizalau aibu, akakubali kufa kwa ajili yetu. Kwa nini tuteseke? Kwa nini tuhangaike? Kwa nini tupoteze pesa kwa waganga? Kwa nini tuishi kuwa ni watu wenye huzuni? Yupo Yesu. Maana anasema katika Mathayo 11 mstari wa 28, 29 na 30. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kuelemewa na mizigo ya dhambi, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kutoka kwangu, maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi, nanyi mtapata kupumzika. Yesu anatupenda. Yesu anatupenda sana wapendwa. Mkubali Yesu leo, Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Acha kuhangaika tena. Acha kuumia tena, acha kuwaza tena, acha kuhangaika na shida za dunia. Yupo Yesu anaweza akakusaidia katika maisha yako. Yuko Yesu anaweza kusimama wakati wote, maana yeye ni rafiki wa kweli, hajawahi kumwacha hata mmoja apotee. Yuko Yesu anayetuwazia mema. Yuko ambaye alikufa kifo cha aibu kwa ajili yetu. Yuko ambaye alikubali kubeba msalaba kwa ajili yetu. Anakuwazia mema ndugu, ananiwazia mema, anakuwazia mema kaka, anakuwazia mema dada. Mkubali leo Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mkubali Yesu leo katika maisha yako. Mkabidhi shida zako, mweleze nini kinakusumbua, nini kinakupa shida katika maisha yako. Unajihisi nini, unapitia magumu kiasi gani? Mtwike msalaba wako, mtwike shida zako, mweleze shida zako. Yeye ni msaada wa karibu, yeye ni yule ambaye anakaa nasi wakati wote. Tuna furaha, tuna amani. Msituone tuko hivi, ni kwa sababu ya Yesu. Nasi tunawakaribisha, hatutaki mpotee, hatutaki mwangamie. Tunataka tuwe safari moja pindi tunapokwenda mbinguni. Tuwe nanyi wapendwa wenzetu, maana tunaona mkihangaika, kuna watu wanapitia wakati mgumu, kuna watu wanaumwa, kuna watu wanapitia maumivu makali katika maisha yao, lakini hawajui msaada wa kweli ni upi. Wamekuwa wakidanganywa na mambo ya kidunia, wamekuwa wakidanganywa na mambo ya ulimwengu, wamekuwa wakisukwasukwa na misukosuko huku na kule, pasipo kujua msaada wa kweli uko wapi. Yupo Yesu. Yupo Yesu aliyetufia mpendwa. Yupo Yesu mwenye upendo. Yupo Yesu mwenye kutuhudumia. Mkubali leo abadilishe historia ya maisha yako. Mkubali leo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mkubali leo awe kiongozi mwema katika safari yako. Mkubali leo atangulie mbele katika mapito yako, atangulie mbele katika shida zako. Muite, mwambie niko hapa, ninakuhitaji katika maisha yangu. Ninahitaji kusema nawe, ninahitaji kufundishwa nawe, ninahitaji kujifunza kutoka kwako, ninahitaji kuishi maisha ya kukupendeza. Mwite Yesu. Ninaomba kwa mtu ambaye atakuwa yuko tayari kumpokea Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake, Afuatishe maneno haya. Sema, Ee Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Nimetambua makosa yangu. Naomba unioshe kwa damu yako. Unitakase kwa damu yako. Nimefungua moyo wangu. Ingia ndani yangu. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante Bwana Yesu kwa kunisamehe dhambi zangu. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu na andika jina langu katika kitabu kitakatifu. Asante Bwana Yesu. Niongoze siku zote za maisha yangu, niishi nikikupendeza wewe. Asante Bwana Yesu. Amen. Kama umeongozana na mimi katika sala hii, Bwana Yesu ameingia sasa katika moyo wako, ameingia katika maisha yako, amekwenda kubadilisha historia ya maisha yako. Umekuwa ni kiumbe kingine, umekuwa ni mtu mwingine, maisha yako yanaanza upya, historia zako zimebadilika, unaanza kuanza maisha mapya. Kiongozi wako atakuwa ni Yesu. Na tafadhali, kama umeongozana na mimi katika sala hii, ninaomba uniandikie message na namba yako ya simu nikupe mwongozo. Kuna baadhi ya mafunzo na maombi tutaongozwa kwa sababu yako. Mungu akubariki sana mpendwa.